Guys, welcome back to Limitless with Mukami. I'm back with my sister with a different topic. Leo tunazungumzia kuhusu love life, si kwa undani, just some part of it. So we are going to discuss this topic. What are your thoughts about love then as a younger woman and love now as a more grown woman? Of course, hatujui kila kitu juu bado tuna grow. Kuna vitu hatujui, but we are just talking about the things that we know. What can you say about what you knew then and what you know now about love?
Okay.
Ni ngumu.
Love.
Ngumu.
Hiyo swali ni ngumu. Love then and love now. Eh? Sasa, I don't know if I know a lot.
But there's something you know. Kuna kakitu hata kama ni kakitu kadogo tu unajua. Mi naweza sema nikiwa younger, maybe in my early 20s, love ilikuwa kitu nilikuwa naangalia naona ni kitu inakuja easy. Unaona? Kulingana na venye mimi nilikuwa naona, ni kitu inakukujia bila pressure, bila struggles, bila kutafuta. Unaona? But sasa venye nimegrow, nimekuja kurealize as much as yes, love inaweza kuja tu hivyo simply, most of the time inakwanga very conditional. Na hiyo ni kitu watu hawataki kuongelelea by the way, but it's ni kazi.
Ni kazi.
It's a lot of, hata si unajua sasa work ni hiyo kupalilia mapenzi, that is okay. But then kuna ile ya inakuja na conditions, nifanyie hivi nikufanyie hivi, like ni kama kupay back.
Mi naweza sema, I think what I knew about love then, I think kitambo, the way I used to love, I think it's the easiest way naweza respond to that question. The way I used to love kitambo, me I think yangu ni the other way round na vile unasema. Because kitambo I used to feel like love is work. Ama love is a lot of work. And yes, hadi saa hii kuna watu wenye utameet na wao and they'll make you feel like you have to really work ndio uearn hiyo love. Mi I think nilifika mahali saa hii kulingana na saa hii vile najua na experience ya saa hii na vile niko saa hii in terms of love na relationships, saa hii I feel like it's not that much work. You don't have to work for it. You don't actually, you don't have to work for it. I feel like kitambo ilikuwa ni kama it was a struggle to fit in for me. I felt like that. I don't know about other people. I felt like it's a struggle to nini. Though I'm still learning about love, so there isn't much naweza sema. Maybe baadaye bado nitakuwa na something else ama a different insight. But as for now, what I know is kitambo I used to think and I used to know that I really have to work for it. I really have to work for it. So nilikuwa na feel ni kama if I don't do this, I don't get this.
Ni kama you are losing.
Nilikuwa na feel hivyo like I have to work for it. Nashinda nikikimbiza. But I think nilifika mahali out of maybe especially niseme ni experiences tu na maybe a character development ama ni nini. Ilifika mahali nikajua nikirelax, ni relax tu. I think sasa ikafika mahali nikaachilia. Ati kuachilia akili. I just let it flow. I decided to let it flow. So I feel like, I don't know if I'm answering your question, but I feel like right now, I feel like it's easier, actually. I feel like it's easier. I feel like if it's not easy, I can just let it go.
Oh, inakucost, ni kama inakucost.
If inani cost, I just let it go. So sahi, my experience, kitambo, it was a lot of work. Juu maybe that is what I knew. I knew I had to do that. But for now, najuaga ni hivyo. Hivyo vile iko, hivyo ndo iko. If it's working, it's working. If it's not, I feel like it's not a lot of work.
Na nikuulize, what made you feel like you had to work so hard to earn love?
I think tu ni traumas za ku grow up.
What do you mean?
Okay, I think ni traumas. Traumas tu za mtu akigrow, like sometimes una feel ni kama sijui nini huwa ina happen ndio mtu ana feel hivyo. Una feel ni kama you need to work ama you have to work to get something yenye unaweza fanya, unaweza pata even freely ama easily.
Unafaa kupata. Unafaa kupata.
Yeah, una feel ni kama unahitaji ku earn, ku fit in. Sijui, something like that.
Yeah. So I think tu ni maybe ni vitu tu nilipitia nikigrow zenye sahii siwezi jua ni nini.
Huwezi elewa, nilikuwa mdogo.
Siwezi jua ni nini ili happen, but I think tu ni vitu, ni experiences tu.
So I think when we were growing up tuli process life very differently. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ever since nikiwa mdogo until now, except for this season yenye na go through right now, which is a very weighty topic for another day, I've never felt the need ya kuwork hard to be seen. I think I've always been seen. Sijawahi jaribu to be honest.
Wewe.
Sijawahi jaribu na sijai feel ni kama kuna gap yenye nafaa kujaza. Of course kuna vitu zingine zilikuwa zina happen na kama traumas za utotoni, unataka nguo fulani hujapata kununuliwa, unataka nini haijapatikana, but to be seen and to be listened to and kufeel ni kama kuna gap ya mapenzi yenye haiko, mi sikuwahi feel until saa hii sikuwahi feel. Unaona? So mimi siwezi sema ati when I was growing up kuna kitu ili happen yenye ili feel inafanya ni feel traumatized enough such that sahii venye nimegrow nina feel the first instance yenye napatana na mtu ama kuna mapenzi na feel nafaa kufanya kazi mingi sana kukubalika ama kuonekana na huyo mtu. Because mimi nikianza na stori za mapenzi haikuwa na struggles mingi. Nilikuwa naona tu vitu zina happen tu. Unaona? Sikuwa na wacha kucheka. Wacha kucheka.
Zikaanza kuhappen. Eh.
Ziliacha kuhappen lakini story ikianza sikuwa na feel ni kama nafaa kujiprove. Sikuwa na feel ni kama kuna kitu sina yenye natafuta kwa mtu. Unaona? Juu saa zingine traumas zenye unapatanga ukigrow zinafanyanga una feel uko na shimo na kuna mtu unafaa kumpata ndio akuje ajaze hiyo shimo.
Shimo.
Shimo. Mariga, reke turute wĩra ma.
Okay. Sawa.
Sisi ni ukweli.
Sasa okay, I think basi yours is a different case. Juu mimi kama nilikuwa, if I was being seen, mi sijui. Mi nilikuwa na feel ni kama nafaa kuwork ndio ni earn a place. Mi hivyo ndo nilikuwa najua. Lazima nifanyie kazi ndo
Na sasa nikuulize, ulikuwa una feel unafaa kuwork ku earn a place kwa sababu ukigrow kuna wakati ulikuwa una work ku earn a place maybe kwa wazazi, kwa siblings.
mi sijui. Sijui. By the way, sijui.
Haujui?
Sijui.
Wewe unajua tu like venye
Najua what I know is nilikuwa na hiyo feeling. Nilikuwa na hiyo feeling if I don't work, I'm not seen.
you're not getting anything.
Na nimekuwa nayo for some time hadi nikianza dating bado nilikuwa na feel hivyo until sasa juzi juzi tu venye niliona, ai, hapana. Ah, haifai kukua hivyo. Ndio sasa nikasema nimesare hiyo story. Sasa nita sit back.
Kwani ulifanyiwa nini ukafeel umesara hiyo story?
Nilichoka. Nilichoka juu
Kenye una give si kenye una get. Plus hauna energy ya kugive anymore.
hata si story na kugive na kuget. Ni ile yes unaweza give na uget, but ni kama I was not built to do that. I was not built to give ndio ni get. So ni kama ndio maana nilichoka.
Actually hata sidhani ati as much as nasema nimekuja kurealize love ni ngumu, bado si ati niko convinced like unafaa ku work that hard. Na feel like love inafaa kuja naturally.
Yeah.
Because mi naona love ilibuildiwa na Mungu, si ndio? Mungu ndio alimake love ikuwe possible. Si ni kweli? So kama kila kitu yenye God alicreate, aliangalia hata yeye akaona ni kitu good. Haifai kuwa kitu inafinyilia mtu, si ni ukweli? So na feel inafaa kukuja naturally.
I find mi na feel kila mtu akae tu kwa lane yake. Like sasa kama we ni dem, na feel ni kama hufai kuwa
Unafaa kupendwa, unafaa kupendwa na wewe usubmit.
unafanya
Si ustruggle like kukua kwa life ya mtu.
like we yeah, sasa we kazi yako ni kureceive, like kureceive.
So na mimi unaona sasa zangu ziliendanga hivyo, ikakuja ni kama ikarudi, unaona sasa yako venye iko, yangu sasa ilienda the other way round. Ilianzia from hii side ingine ya nyuma.
Side gani?
Sasa unaona sasa mimi nikikuja kurealize maneno ya love, nilikuwa naona ikiwa easy like inanikujia tu inanikujia tu. Unaona?
Lakini sasa saa hii afterward ndio nimekuja kuona saa zingine unakaa hivyo una feel ai inakuwa too much.
Yeah, inaweza kuwa ina mix, but sasa sijui juu mimi even before I started dating nilikuwa na feel niko enough, like nikiwa hivyo solo niko enough, but the moment nakutana, maybe hata ni watu wenye maybe nilikuwa napatana na wao, the moment I meet someone na start kufeel ni kama nafaa sasa kufanya kazi, yet nilikuwa nimerelax na naanza kufeel ni kama ama maybe sijui ni
Anakupatia burden. After kwa hiyo information yote, ni nini umekuwa uki unlearn kwa mapenzi? Vitu zenye maybe ulikuwa umezoea kufanya sana ama ulikuwa unafikiria ndizo ziko right, maybe uliambiwa ama ulifikiria ama ulikuwa unaona watu wakifanya zikakuendea hivi maybe kombo kombo ama zikakuendea vibaya, na saa hii unajaribu ku unlearn ama unaendelea ku unlearn
Sasa aha, tuseme niseme kuunlearn kenye nimekuwa nikiunlearn sana sana ni hiyo yenye nimeongea kuhusu, hiyo kufeel ni kama I have to work so hard for him.
kama uko sufficient ukiwa hivyo.
Yeah, like I have to work, like the moment nimeingia kwa mapenzi ni kazi, like lazima nifanye kazi, lazima nifanye hiyo ni I have learned that I don't really have to do that unless I want to do something. I don't need to do that ndio ni earn kukuwa na a position in someone's life. I think that is one of the biggest lessons zenye nimelearn. Yeah, I think inacover hiyo, inacover vitu mingi.
So I feel mimi kitu yenye nimekuwa nikiunlearn na bado naendelea kuunlearn, niko kwa hiyo process bado, ni kufikiria like nakuja second. Unaona? Like nikipata maybe kama ni boyfriend ama ni husband, whoever it is, kuona ni kama yeye na tunafaa kuwork on yeye, like tunafaa ku make sure that ana reach goals zake, yeye ako sawa, ndio sasa na mimi nianze nini?
Yeah, kwa sawa. Yeah.
Nianze kuwork on myself. Ni cause nilikuwa na feel every time kwanza nijisahau ama nijiweke kando kwanza, tung'ang'anie huyu mwanaume akae sawa.
Guy, kwanza
Unaona, in terms of akili yake ikae sawa, finances zake zikae sawa, hadi structure kirugamo yake ikae sawa, unaona?
Ai oye.
Ndio sasa tukuje kwangu. Na unapata most of the time haufiki wangwi.
Hapana.
Cause unajua kila juu kugrow inakuanga hata ni process, hata wewe mwenyewe hautaimaliza kugrow.
Huwezi mmalizia. Ni project yenye haiishi.
Utakuwa una grow every day cause vitu zina come up.
Yeah. Hata kuna kitu ingine nimekumbuka. Kitu ingine ya ufala nilikuwaga nafikiria. Nilikuwa nafikiria kitambo, kitu yenye sasa tena niliunlearn na ilikuwa kitu ya ufala sana by the way. Ati nilikuwa nafikiria there is someone for everyone.
Oh, mtu specific.
Eh, hivyo ndo akili yangu ilikuwa. Na hiyo ni kitu yenye by the way ilinisumbua sana
Na inasumbua watu wengi hadi saa hii.
na the first boy na my ex boyfriend. Okay, huyo jamaa mwenye tulikuwa tuna date na yeye, my ex boyfriend, which was my first boyfriend. Ilinisumbua. Ilinisumbua juu sikuwa najua, juu nilikuwa najua sasa juu tumepatana ati ni sisi against the world. Alafu sasa vitu zikienda sege mnege, nashangaa sasa rada.
Rada ya world.
Eh, kwani rada ya world? Kwani kunaenda aje? Juu sasa mimi sikuwa najua ati nimwachilie. Namwachilie aje na yeye ni yeye.
Ni yeye.
Inafaa kuwa ni sisi, kwani kunaenda aje? Hiyo ilinisumbua. Nilikuwa nafikiriaga hivyo. Nilikuwa nafikiria hivyo. Sasa nilikuwa najua ni ajirekebishe, akuwe sawa juu tunafaa kuwa ni sisi.
Kwenda hiyo safari pamoja.
Eh, hivyo ai, nilikuwa mjinga.
Huko ifikiria like unaweza kuwa make mistake.
Ah, ah, alafu sasa sikuwa najua ku unlove someone ndio upende mtu mwingine.
Oh.
Sasa sikuwa najua ati unaweza penda mtu mwingine.
Ah. Ukishapenda ni hivyo.
Nilikuwa najua kama mmependana sasa nyinyi mmependana.
Nyinyi pelekaneni kwenye mtapelekana.
Ni nyinyi sasa. Sasa tena mambo ikianza kuenda south unashangaa nafaa kudu unakuwa stuck.
Ah.
Hey, but the moment nili heal from hapo nikajua nilikuwa na ujinga.
Ah.
Hakuendagi hivyo. You can find you are someone in, I think in anyone.
Eh, bora tu mnaelewana, energy zina match.
Ama yeah, sikuwa na nilikuwa nadhani ni like wakimaanisha hivyo wanamaanisha mtu specific.
Yeah, physical person.
Like someone yeah, physically, like someone physically, someone specific.
Ah. Ah.
Hivyo ndo nilikuwa nafikiria. Sikuwa najua ati ni energies huwa zina nini, sijui ni spirits ama zinakuwa whatever those things are, those connections, hizo connections ati una connect na mtu.
Hizo ties ama nini.
Sikuwa najua ni
Oh, kitu ingine na unlearn. Nimekumbuka.
Something that I'm unlearning. You know me, I've been married. So nimekuwa na in-laws. Eh? In-laws wako sio wazazi wako. They are not your parents. Unaona sasa?
Yeah.
Unajua in-laws ukipatana na wao kuna vile sasa watakuonyesha wanakureceive. Unaona? Na mapenzi, ma smiles, nini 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 nini. Ngoja tu ile siku kutaharibika tu hivyo. You will wonder. Utashangaa. Kwa sababu unajua wewe sasa na naivety yako umekuja umeolewa. You know me, I got married nikiwa very young, eh? So sikuwa na experience mingi mingi, nilikuwa najua nimekuja nimepata familia ingine, they love me, they adore me. Oh, I'm so sweet.
They adore you. They oh, you are so sweet. Koso koso.
I'm so sweet. Oh, they are loving me. They are accepting me and my kids.
Ah.
Unaona? But sasa as time inaendelea, unajua bado huyu ni mtoto wao, umeolewa kwa mtoto wao. So something goes bad. Kitu inaharibika tu hivyo. Unajua hizi vitu hazikosangi kwa ndoa. Sometimes mtaka muone sasa ni kama vile unasikianga mathano meke ndio kama matia ukomorania is called in English. Access
Access in one. Access in one kiondo.
kiondo we always ng'ang'a.
We always
Yaani shoka ziko mahali pamoja. Shoka ni zile access zenye unaendanga nazo kupasua miti, kukata miti na kupasua miti.
kata miti.
Kupasua miti. Kuni.
Kuni.
Hizo access zikiwa mahali pamoja, ukizibeba nazo, ukizibeba kwa gunia moja ama kwa kiondo moja, kiondo ni hizo basket, zitaenda zikigongana gongana hivyo.
Basket.
So kwa ndoa mtagongana kama hizo axes, lakini kuna kugongana, mnaweza gongana usikie hey, axe moja imegonga hiyo ingine.
Imeigonga sana.
Inaiharibu. Inataka kuivunja axe mwenzake, unaona? So inafika hiyo point unaona hizi axes zitolewe tu, zitolewe kwa basket moja ndio zifanye kazi.
Haziwezi kaa kwa kiondo moja. Haziwezi kaa.
So that is what happens. Unaona, inafika hiyo point unaona sasa your in-laws, they are your in-laws, they are not your biological parents. Lazima pia wao utawaheshimu kabisa kabisa kwa sababu walikuzalia huyo bwana yako ama huyo boyfriend or whoever it is you have in your life. How? Utawaheshimu sana, lakini you have to keep it in mind every day that if something happens, when something happens, because something will always happen, they will stand with their boy or their son.
They for their family. Wewe uende kwenu.
Okay? Na wewe uende kwenu.
Uende home. Enda home.
Pack and go.
Enda home.
Sasa tukiwrap up hii conversation, tutairudia juu nimeona iko weighty sana, but tuta prepare tena. Hatukuwa tumeprepare by the way, ilikuwa unscripted, but tutapata points zingine tutakuja nazo baadaye. Na kama uko nazo pia unaweza tuwekea hapo kwa comment section, tutasoma na huwa tunasoma. So, kama uko Fedha, Tasia, Embakasi ama hii Kenya yote by the way, hata diaspora, na unataka kitunguu, red bulb onion kama hiyo yenye unaona hapo, tuko hapa Fedha Road,
Come again.
opposite Sanduku Park. Na tuko na kitunguu grade yote, kuna medium, kuna ndogo, kuna kubwa, wale wanatakanga kubwa, size zote.
Ile size.
Si grade, oh, size zote. Grade ni grade 1 na grade 2, Na grade 3. Hizo sizes zote tuko nazo hapo. So kama unataka kudeliveriwa huku Tasia ama wapi, tuna deliver kote. Na kama uko diaspora na kuna mtu unataka kununulia kitunguu, ako hapa Kenya, tunafanya deliveries. So tupatie hiyo kazi. Namba yetu ya simu tunaiacha hapo kwa screen, mtaisoma. Mtupatie kazi ndio tu grow. Hata ukiona tukichapa hii content, tuko biashara. Tuko biashara, tunauza kitunguu. Thank you so much for joining us. Thank you for subscribing. When you haja subscribe, you're welcome to this new family. We want to create a community yenye sisi wote tutafeel tuko safe na tuko welcome. Thank you so much for watching today's episode. See you on the next one. Bye.